Kumuona mzee wa kanisa, usiende kanisani kumuona askofu, kwa sababu yeye ni mwanadamu. Ni mwanadamu kama mwingine unavyomuona. Anaweza akakupa majibu yakakuvunja moyo, yakakukatisha tamaa na ukamwacha Yesu. Mimi nataka nikwambie, ng'ang'ana kwa Yesu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu mama unaona majibu aliyopewa. Majibu aliyopewa, majibu haya kama angepewa leo mwanadamu wa kawaida mwenye macho kama ya kwangu, mwenye mwili kama wa kwangu, uwe na uhakika kusali anaacha. Kwa nini? Kwa sababu amepewa jibu gumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mama amepewa jibu lile na Yesu. Si vyema kutoa chakula cha mbwa, chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Lile jibu halikumkatisha yule mama tamaa. Yule mama alisonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu lengo lake ni kuona binti yake anainuka kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana kuna watu wengine ni wafanyabiashara, inawezekana wengine ni wafanyakazi, wameomba muda mrefu, kuna kitu ambacho wanatamani wakipate lakini hawajakipata. Na huko kazini wamekutana na majibu, huko kwenye biashara wamekutana na majibu kwamba biashara hii haiwezekani mpaka twende kwa fulani. Mimi nataka nikwambie, ng'ang'ana na Yesu. Unanisikia mtu wa Mungu? Ng'ang'ana na Yesu. Inawezekana watoto wanasumbua, inawezekana mume anasumbua, inawezekana mke anasumbua. Ng'ang'ana na Yesu. Tujifunze kwa huyu mama. Pamoja na majibu yote, mama hakuondoka, aling'ang'ana. Na alipong'ang'ana ndiko alipopata uponyaji wa mtoto wake. Na sisi tunapong'ang'ana kwa Yesu ndiko tunapopata majibu ya maisha yetu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule duniani kuna msemo unasema hivi, nzi hufia kwenye kidonda. Yaani nzi akishaona kidonda mpaka umuue anasema sasa basi. Lazima apate anachokitaka. Watu wa Mungu, ngoja niwaambie, kwa Yesu kuna vitu vingi sana. Kubwa ni kung'ang'ana na Yesu. Mtu anakuambia sijui mwanamume huyu hawezekani, mwanamke huyu hawezekani, mtoto huyu hawezekani, hapa hapawezekani. Mimi huwa nawaambia mahali ambapo hapawezekani ndiko panawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mazingira unayatazama unaona ni magumu, umeyatazama kwa macho yako ya mwilini ukaona haya mazingira hayawezekani, mimi nataka nikwambie, ondoka kwenye macho ya mwilini, nenda kwenye macho ya kiroho, yatazame yale mazingira, utaona yanawezekana. Mimi nisikia watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa mimi nina shuhuda nyingi sana ambazo ni za kwangu mwenyewe, zingine siwezi kusema kama hivi, lakini nikikaa na watu wachache ninawaambia mambo ambayo Mungu anafanya. Na inawezekana na wewe unapita kwenye mazingira magumu, hauoni msaada, umetumia dawa na dawa, umetumia dawa na dawa, umetumia dawa za kienyeji hazijakusaidia, umetumia dawa za hospitali hazijakusaidia, umeenda kwa watu ambao ni washauri, wanafikiri umeathirika kisaikolojia, lakini bado wameshindwa kukurudisha kwenye mfumo ambao Mungu aliumba. Ni Yesu peke yake anaweza kukurudisha. Mmenisikia watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Ni Yesu peke yake yeye ana uwezo ule wa kukurudisha pale ambapo wengine wameshindwa. Yesu anaweza akakurudisha. Ndio maana nimekwambia ng'ang'ana kwa Yesu. Nampenda huyu mama mimi, pamoja na majibu yote aling'ang'ania kwa Yesu. Wakati mwingine kama wanadamu tunapokutana na majibu tuko tayari kumwacha Yesu. Sasa mtu anakuambia sasa mimi siwezi kusali, kanisani walinijibu vibaya. Waliokujibu ni wanadamu. Kama Yesu alimjibu huyu mama, na huyu mama aling'ang'ania, sembuse wanadamu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kule kwetu wakati mwingine huwa tunasali sana ili tukifa tuzikwe, lakini sio kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Takwenda kwenye ibada za jumuiya, takuja kanisani Jumapili, ya kwamba tu basi wanaponiona ile mara kwa mara kila Jumapili nikifa basi tafanyia ibada nzuri sana ya mazishi. Lakini swali langu, hata wakinifanyia ibada nzuri, naenda wapi? Wapi naenda? Je, naenda mbinguni au naenda mahali ambapo hakujulikani? Unaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu muhimu kama kutengeneza mahusiano yako na huyu anaitwa Yesu. Ni kitu muhimu sana kuliko unavyofikiria. Wakati mwingine tunataka kutengeneza mahusiano na dunia. Tunataka kutengeneza mahusiano na watu maarufu huko katika nchi. Tunataka kutengeneza mahusiano na wanasiasa, tukafikiri ya kwamba wanaweza wakatusaidia sana. Ni kweli wanaweza wakatusaidia, Lakini wakatusaidia hapa duniani. Kwenye safari ya mbinguni hatuwezi kuwa nao. Ni vizuri kila mtu akajifunza kung'ang'ania kwa huyu anaitwa Yesu. Ng'ang'ania kwa Yesu. Yeye analo jibu la maisha yako. Analo jibu la maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye analo jibu la maisha yako. Nalo hata lile jibu ambalo tumetazama sisi kama wanadamu tumeona kwamba jibu hili ni gumu sana, lakini yeye nalo jibu la maisha yako. Nalo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura ya 10, Marko sura ile ya 10, Marko sura ya 10 aya ile ya 48 na 49 kuonyesha habari za mtu mwingine hapa ambaye alikutana na Yesu na watu wakajaribu kumkatisha tamaa, lakini hakuwasikiliza. Aya ile ya 46 anasema hivi: wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Aya 48 anasema, na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unamuona huyu mtu na utambulisho wake ulibadilika. Ana jina lake Bartimayo, mwana wa Timayo, lakini anaitwa mwombaji kipofu. Mwombaji kipofu maana yake ni sifa aliyokuwa nayo kutokana na aina ya ulemavu wake aliyokuwa nao. Na ndivyo dunia ilivyo hata sasa. Kuna watu ambao wanaitwa majina ambayo sio ya kwao. Kwa nini? Kwa sababu aina fulani ya matatizo aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe. Hata ukienda kumuuliza mtaani, unasema namuuliza fulani, hawatamjua, ila ana hiyo utambulisho wake, au wengine wanasema jina la utani, nickname. Ukitaja hiyo unampata haraka sana. Kama ni mwenye matusi utasikia wanasema wewe unamuuliza yule jamaa anayetukana tukana yule? Hiyo yupo, ngoja sasa hivi atatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunamtazama Bartimayo huyu mwombaji kipofu huyu. Yeye shida yake alisikia tu kwamba Yesu anapita. Na aliposikia Yesu anapita, kwa sababu ya tatizo alilokuwa nalo, akatamani sana Yesu amsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Alipotamani Yesu amsaidie, akaanza kupiga kelele, mwana wa Daudi, Bwana mkubwa, mwana wa Daudi unirehemu. Akaita mara ya kwanza, wanafunzi wa Yesu wakamkemea, wakasema mwache aende zake, anapiga kelele nyuma yetu. Akaita mara ya pili, Bwana mkubwa, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu aliposikia akasema mwiteni. Wale wale waliokuwa wanamkatisha tamaa wakaenda kumwambia, jipe moyo mkuu, inuka, anamuita. Yule jamaa akatupa vazi, akainuka, akaenda kwa nani? Akaenda kwa Yesu. Na Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema nipewe kuona. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka uone jinsi Bartimayo wakati anapambana kumweleza Yesu matatizo yake aliyokuwa nayo, wanatokea wanafunzi wa Yesu wanasema mwache aende zake, anapiga kelele nyuma yetu. Na ndio maana nimekwambia siku zote unapojikita kutafuta uso wa Mungu ili upate majibu ya maisha yako, utakutana na majibu ya kukatisha tamaa. Yanaweza yakatoka kwa watumishi wa Mungu, yanaweza yakatoka kwa Wakristo wenzio, yanaweza yakatoka kwa watu wako wa karibu kabisa, yanaweza yakatoka kwa mume wako, yanaweza yakatoka kwa mke wako, yanaweza yakatoka kwa watoto wako, yanaweza yakatoka. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Lakini majibu yale nyuma yake yana lengo ya kukukatisha wewe tamaa, yana lengo ya kukuvunja moyo. Sasa unahitaji kusikia majibu kama hayo. Wewe ng'ang'ana kwa Yesu. Pamoja na Bartimayo kukatishwa tamaa, aling'ang'ana kwa Yesu. Akasema mara ya kwanza, akasema mara ya pili, mwisho wake Yesu akasema mwiteni. Waliomvunja moyo wanakuwa wa kwanza kumwambia inuka. Tena wanamwambia jipe moyo mkuu, inuka, anakuita. Akainuka akaenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mwanzo nilikwambia kwamba Yesu anaweza akafanya mambo makubwa. Haya mambo yaliyoandikwa humu hayakuandikwa tu yakae humu, yaliandikwa ili yawasaidie watakaosoma waamini kwamba Yesu kama alifanya kwa Bartimayo anaweza akafanya kwangu. Kama alifanya kwa yule mama Mkananayo ambaye si Myahudi anaweza akafanya kwangu. Kama alifanya kwa mwingine kwenye Biblia anaweza akafanya kwako na wewe. Anao uwezo wa kufanya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama alifanya, aweza akafanya. Bartimayo pamoja na kumkatisha tamaa, aliendelea kupaza sauti yake, Bwana mkubwa, mwana wa Daudi unirehemu. Wakati mwingine sisi tunapokutana na kukatisha tamaa, hata kuomba kwetu, neno lile kupaza sauti ni kama alikuwa anaomba kumwambia Yesu nisaidie. Sisi wakati mwingine tukikatisha tamaa tunaacha kuomba. Kwa nini? Nasema wameniumiza, wamenivunja moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa utakutana na majibu haya kutoka kwa tofauti tofauti. Utakutana nayo. Unaweza ukatoka nyumbani kwako ukaenda kwa mtumishi wa Mungu. Ukamwambia mtumishi, nina shida 1 2 3. Akakupa jibu ambalo hukutarajia. Linakuvunja moyo, unamwacha Yesu au unaendelea kung'ang'ana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa kama mimi, takiwa uwe na roho kama ya kwangu. Mimi nina roho ngumu kidogo. Mimi huwezi kunikatisha tamaa kirahisi, kwa sababu uzuri wake Yesu ninamfahamu na nimemuona akifanya kwangu. Na nisikia mtu wa Mungu. Ndio maana si rahisi sana kunikatisha tamaa. Si rahisi sana. Sio rahisi. Na mimi natamani Yesu huyu mfahamu. Kimfahamu Yesu huyu kama mwana wa Mungu, hata akikukatisha tamaa, utasema ninamfuata Yesu. Unapotazama biashara yako, unapotazama ndoa yako, unapotazama kazi yako, unapotazama ofisi yako, Yesu ana nafasi gani? Kipi kinachukua nafasi? Mimi natamani katikati ya mazingira magumu, hata kama una wiki hujauza, ng'ang'ana na Yesu. Mwambie Bwana Yesu, naomba niletee wateja hapa. Atakuletea wateja. Mimi nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Atakuletea wateja, kwa sababu Yesu sio muongo. Yesu si mtu wa kawaida hata aseme uongo. Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Biblia inatueleza habari za Mungu kweli. Kwa hiyo kama ni Mungu kweli, na uwezo wa kutuletea wateja tunaotaka, na uwezo wa kuondoa matatizo huko nyumbani. Hata kama nyumba zetu hazina amani, hatupaswi kuachana kwa sababu amani haipo. Tunapaswa kung'ang'ana na Yesu ili Yesu alete amani, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa amani. Na aliwaambia wanafunzi wake vizuri ya kwamba amani yangu niwapavyo, si kama amani ya ulimwengu toayo. Kumbe kuna amani ya ulimwengu, alafu kuna amani ipo, amani ya Mungu. Amani hii inaitwa amani ipitayo fahamu zote. Huwezi kuipata mahali popote hii. Unaipata kwa mtu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Amani hii ukiwa nayo, una hela, amani itakuwepo. Huna hela, amani itakuwepo. Umeuza biashara yako, hujauza, amani itakuwepo. Haijalishi kanisa limekukataa, lakini kama Yesu hajakukataa, amani hii itakuwepo. Mimi nisikia watu wa Mungu ninachowaambia. Bwana asifiwe. Jambo la pili, tamka neno litakaloonyesha kuwa unamwamini Yesu. Tamka neno litakaloonyesha kuwa unamwamini Yesu. Yaani wewe uwe na neno la kwako mwenyewe la kutamka juu ya huyu anayeitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja turudi pale tena kwenye sura ile ya 7, kwenye ile sura ya 7 ile na aya ile 28 na 29. Nasema maneno mengine mazuri hapa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Bwana asifiwe. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Wakati ameambiwa na Yesu kwamba si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, angalia neno lake alilokuja nalo yeye. Hakutaka kwenda mbali na Yesu, naye alikuja na neno la kwake, akachukua pale pale, akamwambia naam Bwana. Naye akajibu akamwambia naam. Neno naam linaonyesha kwamba ni heshima kubwa kwa Yesu. Ndio maana akamwambia naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Baada ya neno lile, angalia Yesu akamwambia hivi, kwa sababu ya neno hilo enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Bwana asifiwe. Angalia Yohana sura ile, Yohana sura ile ya 17, Yohana sura ile ya 17. Nikuonyeshe maneno mengine hapa ambayo maneno haya alisema Yesu katika sala yake ile ya mwisho alipokuwa anaondoka kabla hajavuka kwenye kile kijito Kidroni. Sura ile ya 17 Na aya ile 20. Yesu anasema hivi, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wale watakaomwamini kwa sababu ya neno lao. Umenisikia mtu wa Mungu? Sasa hili ni jambo la muhimu sana. Katikati ya mazingira magumu, jifunze kutamka neno linalotoka kwenye kinywa chako litakaloonyesha kwamba wewe unamwamini Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani katikati ya mazingira magumu, jifunze kutamka neno litakaloonyesha kwamba wewe unamwamini Yesu. Kwa sababu Yesu akija hakutazami wewe tu, anatazama neno linalotoka kwenye kinywa chako, kwamba neno hili linanithibitishia kwamba huyu mtu ananiamini. Mmenisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niseme mfano mmoja ambao sio mzuri sana. Nyinyi wa mama, mwanamume akija unatazama nini? Unatazama maneno yake anayosema. Na ndio maana hakuna mwanamume yoyote anayekuja kwa mwanamke na maneno ya kipuzi. Hata kama ni mpuzi kiasi gani, akija anarekebisha maneno, anatafuta mistari ya kukubembelezea. Na yale maneno yakija, wewe unapokea yale maneno. Ukipokea maneno yale, umepokea manake roho ya yule mtu. Umenisikia? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunapoenda kwa Yesu, sisi lazima tuwe na neno ambalo lina ushawishi. Neno lile litaonyesha mimi ninamwamini Yesu. Ndio maana hapa 17:20 anasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini. Angalia anachosema, kwa sababu ya neno lao, sio neno lake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Hapo unajua Yesu alizungumza maneno mengi sana. Kuna sehemu alisema mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia. Lakini huko anamalizia anasema wala si hao tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Muangalie huyu mama alipoenda kwa Yesu, jibu alilopewa na yeye akajibu kwa neno lake. Tena akamueleza vizuri sana. Sasa mimi sijajua unapoenda kwa Yesu unaenda na neno lipi? Neno lako linaonyesha namna gani unamwamini Yesu. Kuna watu wanaenda tu huko na mistari ya Biblia. Hakuwa na mistari mingi ya Biblia sio kwamba unamwamini Yesu. Naweza nikawa na mistari mingi ya Biblia lakini simwamini Yesu. Na nisikia watu wa Mungu anachowaambia. Lazima niwe na neno la kwangu mimi ambalo nikilitamka, Yesu akilitazama anaona imani yangu kwake. Kasome vizuri kwenye Biblia uone watu walioenda kwa Yesu. Yule mama aliyetoka na damu muda wa miaka 12 alisema ndani ya moyo wake, nikigusa tu vazi la pindo lake nitafanya nini? Nitapona. Mmenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapoenda kwa huyu Yesu, wewe lazima uwe na neno la kwako wewe. Nenda na lile neno la kwako. Neno lile Yesu anakilitazama, ataona jinsi ambavyo wewe unamwamini. Sasa mtu anaenda kwa Yesu, anasema mimi nina vidonda vya tumbo, mimi nina kisukari. Wewe unaenda kumwambia Yesu mimi nina kisukari? Wewe mueleze Yesu unataka afanye nini juu ya kisukari. Hamjanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo alipoenda kwa Yesu alisemaje? Alisema nipewe kuona. Hakusema mimi ni kipofu. Kwa nini hakusema mimi ni kipofu? Wewe unafikiri Yesu alikuwa hajui? Alikuwa anajua. Ndio maana yeye hakusema unajua mzee mimi ni kipofu na hapa nimekaa miaka mingi sana hapa. Mmenisikia watu wa Mungu anachowaambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata nafasi nenda kasome Yohana sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza. Unakutana na habari za mtu aliyekaa kisimani miaka mingapi? 38. Amekaa pale. Yesu alipokuja alimuuliza swali, unataka kuwa mzima? Yule jamaa hakusema mimi nataka kuwa mzima. Alianza kutoa shuhuda za watu wengine. Na nisikia mtu wa Mungu? Alianza kutoa shuhuda za watu wengine kwamba mimi nimekaa hapa lakini anapotaka kuingia kisimani anakuja malaika anatibua maji. Alafu aliye nyuma yangu anatoka anaingia kwenye kisima. Yeye anayeingia anakuwa mzima. Yesu alimuuliza jibu moja, swali moja.
Unataka kuwa mzima? Yeye alipaswa aseme nataka kuwa mzima. Sasa Yesu aliamua tu kumsaidia. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Aliamua tu Yesu kumsaidia. Alimwambia inuka, jitwike godoro lako uende. Akajitwika godoro akaondoka. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunashindwa kupokea uponyaji kwa Mungu, tunaenda kwa Yesu. Tuna mistari mingi sana. Kuwa na mistari hakunionyeshi mimi ninamwamini Yesu. Na ndio maana hata walevi wanatumia mistari hiyo hiyo, waganga wa kienyeji wanatumia mistari hiyo hiyo, wachawi wanatumia mistari hiyo hiyo. Neno langu kwa Yesu ni lipi? Neno langu mimi linaloonyesha namwamini Yesu, je, ni mistari ya Biblia? Bwana asifiwe. Mimi lazima niwe na neno ambalo neno lile mimi ndio nitakaloenda kumwambia Yesu. Kama wenzetu walivyosema nipewe kuona. Kama huyo mama alivyosema hata mbwa ula makombe yangu kawa. Lile ni neno la kwake, ndio maana akamwambia kwa neno hilo enenda zako. Akaondoka, akaenda akamkuta mtoto wake mzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niseme mfano hivi, inawezekana hujanielewa. Kama wewe una vidonda vya tumbo, ukienda kwa Yesu, unanisikia? Mwambie Yesu, naomba uniponye vidonda vya tumbo. Hilo ni neno lako. Hujanielewa bado? Hilo ni neno lako wewe. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na wengi wanaenda kwa Yesu na mstari huo. Wanamwambia kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Uliyachukua madhaifu yetu. Akitoka pale yuko vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya neno la Mungu ni kujenga imani yako wewe. Mmenisikia watu wa Mungu? Imani yako ikishajengwa, je, unamwamini Yesu? Unalo neno la kwenda, lazima uwe na neno la kwenda nalo. Ndio maana wengine walipoenda Yesu aliwaambia hivi, amini tu atapona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwa mfano, una mume ni mkorofi. Nizungumzie kwa sababu wanaume ndio tunaongoza sana kwa ukorofi. Japo wapo kina mama wakorofi ila wanajificha sana. Ukienda kwa Yesu unasema hivi, I say, huyu mume wangu ni mkorofi, hawezi kubadilika. Umeshasema mwenyewe hawezi kubadilika. Neno lako ni nini? Hawezi kubadilika. Nenda kwa Yesu sema hivi, I say huyu mwanamume ni mkorofi lakini anaweza kubadilika. Yesu naomba mbadilishe. Nataka nikwambie atambadilisha. Umenisikia? Atambadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nenda kwa staili hiyo mimi nayokuambia. Sasa nakupa siri leo. Wewe nenda kwa staili hiyo, atambadilisha. Anasema si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa neno lao. Kumbe lazima tuwe na neno. Yaani mimi Simoni lazima niwe na neno litakalomuonyesha Yesu kwamba mimi ninamwamini. Najua hata wengine wakiingia kwenye maombi hawaombi ila wanajieleza. Unajua Yesu, mimi nilijenga msingi Makongolosi, nimetoa hela nyingi sana, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, hata kuangalia. Hiyo wala haimsumbui. Nenda na neno lako. Nenda na neno lako wewe uone atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwapa ule ushuhuda kwamba mimi nilikuwa naomba kukemea na mapepo yanalipuka. Lakini mwisho wa siku kwa kunisaidia akaniambia omba kuondoa roho inayozuia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tulikoenda, ningefika mahali ningesema hivi, hili haliwezekani, na lisingewezekana kwa sababu niliyesema ni mimi. Jasikia mtu anakuambia hivi, nimeombewa kwa fulani, nimeombewa kwa fulani, nimeombewa kwa fulani, nimeombewa kwa fulani, lakini sijapona. Unafikiri shida ni kwa wale watumishi? Wala shida iko kwa watumishi. Shida iko kwangu mimi ninayeombewa. Ndio mwenye shida. Ndio mwenye shida. Wale wanaweza kawa wameniombea, lakini mimi sina imani na Yesu.
Kristo sio kwamba unaamini kwamba Yesu anaweza kukusaidia kwenye matatizo. Na ndio maana tuna Wakristo lakini wanaenda kwa waganga. Kwa nini wanaenda? Hawaamini kama Yesu anaweza kuwasaidia. Sasa kitendo cha kutokuamini maana yake ni neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuende jambo jingine. Naona hapo nimewachanganya. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Habari zake tu zinatosha kumng'ang'ania Yesu. Habari zake tu zinatosha kumng'ang'ania Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani habari zake tu zinatosha kumng'ang'ania Yesu. Huyu mama alisikia tu habari za Yesu. Mmenisikia watu wa Mungu? Ngoja turudi hapa. Twende kwenye sura nyingine uone. Habari zake tu zinatosha kumng'ang'ania huyu anaitwa Yesu. Marko sura ile ya 5. Marko sura ile ya 5, sura ya 5. Sura ya 5, sura ya 5. Mstari ule aya ile ya 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, angalia, aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia anachosema huyu mama. Anasema hivi, aliposikia ule mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu, alizisikia wapi? Alizisikia wapi? Habari za Yesu alizosikia ni zipi? Kwamba Yesu amezaliwa? Kwani Yesu si alikuwepo siku zote hakusikia? Na yeye ameugua miaka 12. Si alikuwepo? Na Yesu ameanza kufanya huduma na miaka mingapi? Sasa Biblia haisemi umri wa huyu mama. Lakini Yesu huduma yake amefanya miaka 3, ameanza kufanya huduma na miaka 30. Kwa hiyo huyu mama wakati Yesu anaanza huduma alikuwepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa alizisikiaje habari za Yesu? Alisikia matendo ambayo Yesu alikuwa anafanya. Alisikia kwamba kuna mtu anafufua, alisikia kuna mtu anaponya watu huko, alisikia viwete wanatembea, alisikia vipofu wanaona, alisikia. Ndio maana aliposikia habari tu za Yesu zikatosha yeye kumng'ang'ania Yesu na kumtafuta. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wamesikia habari za Yesu lakini hawamtafuti Yesu. Hawamtafuti. Anatafuta dhehebu lipi lenye upako? Anatafuta dhehebu lipi lenye mtumishi mzuri? Anatafuta dhehebu lipi lenye nabii mzuri? Ndio maana anaweza akasafiri akatoka Makongolosi akaenda mpaka Kenya, akatoka Makongolosi akaenda mpaka Nigeria. Muulize anatafuta nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana unamuona yule mama alikuwa na ujasiri. Kilichompa ujasiri ni nini? Alisikia tu habari za Yesu. Kumbuka kwamba Wayahudi walikuwa hawachangamani na wanawake. Yule mama alipata wapi nguvu ya kwenda kwa Yesu? Si alisikia habari za Yesu, akajua kabisa huyu jamaa hana ubaguzi, pamoja na kwamba mimi ni mwanamke nitaenda tu, haijalishi kwamba hawachangamani, mimi nitatia timu. Kwa nini? Matatizo haya yameshanitesa vya kutosha. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana huko kanisani miaka mingi sana, lakini kuna tatizo umekaa nalo na limekuwa sehemu ya maisha yako na limekuwa rafiki yako, kwa sababu hata uliposikia habari za Yesu hazikutosha kukupa nguvu ya wewe kumng'ang'ania huyu Yesu. Tunaenda pamoja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari mama alizisikia wapi? Alisikia matendo ambayo Yesu amefanya. Aliponya watu, alifufua watu, aliwabariki watu waliokuwa hawana watoto walipata watoto.
Na mimi nataka nikwambie mambo haya mpaka leo Yesu anayafanya. Yapo. Anafanya mpaka leo. Anaponya wagonjwa. Anafufua wafu. Viwete wapo wanatembea. Yako matendo makubwa yanafanyika huko duniani. Nani anafanya? Yesu anafanya. Kwa hiyo hata kwako wewe mtu wa Mungu linawezekana. Hata kwako wewe linawezekana. Kama umesikia habari za Yesu zinatosha kumng'ang'ania. Mimi nataka nikwambie hivi, ng'ang'ana na Yesu peke yake. Ng'ang'ana na Yesu. Ng'ang'ana na Yesu. Ng'ang'ana na Yesu kwa ajili ya biashara yako. Ng'ang'ana na Yesu kwa ajili ya ndoa yako. Ng'ang'ana na Yesu kama wewe ni mtumishi, nafanya huduma ya aina yoyote ile, iwe unaimba, unahubiri, unaombea watu, ng'ang'ana na Yesu. Using'ang'ane na vitu vingine huko. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna michanganyo, watu wanachanganya. Akija hapa kanisani anapiga injili na watu wanashangilia. Tunajua zile injili za mafanikio. Njoo kwa Yesu, taendesha gari. Hata hapa ungekuwa wengi sana. Ningesema tu, ningetangaza Jumapili, Jumatano tutakuwa na maombi ya watu kupata magari. Kwa hiyo mwenye funguo ya choo ndio nayo, mwenye funguo ya jiko ndio nayo, mwenye funguo yoyote hata kifunguo ya kibubu ndio nayo. Alafu ingefika wakati nasema nyosha funguo yako juu. Kinyosha namna hii, unguruma kama gari. Rrrr, ungekuta watu wote wanaunguruma. Lakini ukiwaeleza watu habari za kukutana na Yesu, wakae na huyu Yesu, wapate kutembea naye, waone uzuri wake, waone nguvu, waone matendo makubwa anayotenda. Watu wengi hawataki. Watu wengi hawataki. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri kwa nini Wakristo wengi wanaenda kwa waganga? Unafikiri wanafuata nini? Anaenda huku, anajua huku kunizika hawezi, kwa sababu hakuna mganga anayefanya ibada ya kuzika. Ibada ya kuzika inafanywa na mchungaji. Mganga yote afanye ibada ya kuzika. Ukifa naye anakusukumia kanisani, anasema rudi kanisani kwako. Wanakwenda kwa sababu wanaona kama kwa Yesu mafanikio yanachelewa. Kule wanaamini mafanikio wanayapata haraka. Wewe ng'ang'ana na Yesu, mafanikio yako yatakuja tu, wala usiwe na hofu. Ng'ang'ana tu na Yesu, mtu wa Mungu, mafanikio yako yatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari zake zinatosha kabisa kumng'ang'ania huyu Yesu, zinatosha. Sisi tuna miaka mingine sasa tunakwenda kidogo, tuliposikia tu habari zake na tulipokutana naye na alipofanya mambo ambayo waganga wachawi walishindwa, yeye alifanya. Sina sababu ya kumwacha huyu Yesu. Nitamng'ang'ania mahali popote pale nitakapoenda, nitamng'ang'ania. Na ninatamani wengine wamng'ang'anie huyu, kwa sababu mimi nimemuona akitenda, na ninaamini hata kwako anaweza. Anaweza akatenda, hata kwako anaweza akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asante, ninakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, wewe ni mwema. Zaidi ya kwako Mungu mwingine hakuna. Nalibariki jina lako na kulitukuza jina lako, mfalme wa utukufu, muumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya uwepo wako. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo tumejifunza juu ya yule mama Mkananayo, e mfalme, katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaalika tena e Bwana uwepo wako na nguvu zako Bwana, tunapojiandaa kuingia kwenye maombi, tunaomba e Bwana pate kusema nasi tena katika hatua nyingine tunayoingia. Roho wako Mtakatifu akatuongoze na kutufundisha katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kutana e Bwana na mahitaji yetu e mfalme, katika jina takatifu la Yesu. Baba, kwa imani tunaomba na kuamini.